Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Yeye ni mwaminifu, yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu, ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu. Akisema neno lazima litimike, ahadi zake ni za kweli. Hautaona taabu wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya,
basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike, ahadi zake ni za kweli. Hautaona taabu wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Nani kama Yesu kashinda mauti kwa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti kwa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti kwa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti kwa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu.
Haya, mtulie tu hapo.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu. Kutokana na hayo Mungu alimtunuku mali mengi, si mifugo, si watoto, si wajakazi. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu. Kutokana na hayo Mungu alimtunuku mali mengi, si mifugo, si watoto, si wajakazi. Upande wa mashariki, yeye alikuwa mkuu, aliwatakasa yumkini walitenda dhambi. Wanawake 10 mioyoni mwao kukufuru Mungu. Upande wa mashariki, yeye alikuwa mkuu, Yule Ayubu, hakuna yeyote kama yeye, yeye mcha Mungu, hakuna yeyote kama yeye duniani kote. Katika kuzunguka zunguka zunguka zunguka, ndiyo kazi yangu. Wala Ayubu huyo hakupendi, ni mali yake. Katika kuzunguka zunguka, ndiyo kazi yangu. Ayubu hakupendi, ni mali yake. Katika kuzunguka zunguka zunguka zunguka, ndiyo kazi yangu. Wala Ayubu huyo hakupendi, ni mali yake. Katika kuzunguka zunguka zunguka zunguka, ndiyo kazi yangu. Wala Ayubu huyo hakupendi, ni mali yake.
Ng'ombe na punda wamevamiwa, watumishi nao wakauawa, na ni mimi tu nimesalia kukuletea habari hii. Ng'ombe na punda wamevamiwa, watumishi nao wakauawa, na ni mimi tu nimesalia kukuletea habari hii.
Moto wa Mungu toka mbinguni kawateketeza kondoo wote, na ni mimi tu nimesalia kukuletea habari hii. Moto wa Mungu toka mbinguni kawateketeza kondoo wote, na ni mimi tu nimesalia kukuletea habari hii.
Hata ngamia wamevamiwa na vikosi vya Wakaldayo, na ni mimi tu nimesalia kukuletea habari hii. Hata ngamia wamevamiwa na vikosi vya Wakaldayo, na ni mimi tu Juu yake amua twende nao wayama watu wote. Mwamba, mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba jangwani. Beba, beba na twende, sema naye, kunywa maji ya uzima, yu tayari kutusikia. Asema tuseme naye, mwamba, mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba jangwani. Beba, beba na twende, sema naye, kunywa maji ya uzima, yu tayari kutusikia. Asema tuseme naye, mwamba, mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba jangwani. Beba, beba na twende, sema naye, kunywa maji ya uzima, yu tayari kutusikia. Asema tuseme naye, mwamba, mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba jangwani. Beba, beba na twende, sema naye, kunywa maji ya uzima, yu tayari kutusikia. Asema tuseme naye.
Kule Magdala alilelewa kwa njia njema pamoja na ndugu zake, lakini kawa kahaba, alijulikana kote kote, akaletwa mbele za Bwana Yesu na kundi la watu. Maria Magdalena alitoka kule Magdala, alilelewa kwa njia njema na pamoja na ndugu zake, lakini kawa kahaba, alijulikana kote kote, akaletwa mbele za Bwana Yesu na kundi la watu. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Mwanamke huyu ni sisi sote, tulifaa kupigwa mawe, lakini kwa pendo lake Yesu Kristo tuliokolewa. Mwanamke huyu ni sisi sote, tulifaa kupigwa mawe, lakini kwa pendo lake Yesu Kristo tuliokolewa. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale. Wakaondoka mmoja kwa mwingine na kuenda zao. Asiye na dhambi alitupe jiwe, hakuna aliyebaki pale.
Trumpet sound. Will he say down the first, the last, the Revelator wrote it down.
Talk about John.
John the Revelator, he saw Jerusalem coming down.
I say John.
John the Revelator, when he looked around, feel like brass, eyes like fire. He heard a great voice say, come up higher. John the Revelator, he wrote about the city of God.
While in the spirit praying, John turned around to see if the voice he had heard was what it seemed to be. Just like the many waters, a great trumpet sound. Will he say I am the first, the last, the Revelator wrote it down.
Talk about John.
John the Revelator, he saw Jerusalem coming down.
I say John.
John the Revelator, and when he looked around, feel like brass, eyes like fire. He heard a great voice say, come up higher. John the Revelator, he wrote about the city of God. John the Revelator, he saw Jerusalem coming down.
I say John.
John the Revelator, and when he looked around, feel like brass, eyes like fire. He heard a great voice say, come up higher. John the Revelator, he wrote about the city of God.
Talk about John.
John the Revelator, he saw Jerusalem coming down.
I say John.
John the Revelator, and when he looked around, feel like brass, eyes like fire. He heard a great voice say, come up higher. John the Revelator, he wrote about the city of God.
Talk about John.
John the Revelator
He wrote about the city of God. Talk about John.
John the Revelator,
He wrote about the city of God. Talk about John.
John the Revelator, he wrote about the city of God.
Kijana tajiri mtawala kauliza Yesu swali, nifanye nini, nifanye nini Rabi nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kijana mtawala, uza vilo vyako gani ya masikini, beba msalaba wako kisha unifuate nyuma, unifuate nile Mwokozi. Kijana tajiri mtawala kauliza Yesu swali, nifanye nini, nifanye nini Rabi nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kijana mtawala, uza vilo vyako gani ya masikini, beba msalaba wako kisha unifuate nyuma, unifuate nile Mwokozi. Na acha vilo vyangu vyote na kufuata uliye Mwokozi, kwani wewe ukweli uzima, hakuna aliye kama wewe wakunipa uzima wa milele nifike mbinguni. Siku moja tabu za dunia ziishe, nimwone Mwokozi. Naacha vitu vyangu vyote na kufuata uliye Mwokozi, kwani wewe ukweli uzima, hakuna aliye kama wewe wakunipa uzima wa milele nifike mbinguni. Siku moja tabu za dunia ziishe, nimwone Mwokozi. Mungu huyaona yasiyo wazi kwa macho ya mwili, huzichunguza chemichemi za mawazo yetu, minong'ono ilo moyoni, afahamu mwanzo wetu na mwisho wake. Jina lake Alfa Omega, mwanzo mwisho. Asimama mlangoni wa mioyo migumu, abisha hodi nawe fungulie. Mungu huyaona yasiyo wazi kwa macho ya mwili.
Chunguza chemichemi za mawazo yetu, minong'ono ilo moyoni, afahamu mwanzo wetu na mwisho wake. Jina lake Alfa Omega, mwanzo mwisho. Asimama mlangoni wa mioyo migumu, abisha hodi nawe fungulie. Na acha vitu vyangu vyote na kufuata uliye Mwokozi, kwani wewe ukweli uzima, hakuna ala kama wewe wakunipa uzima wa milele nifike mbinguni. Siku moja tangu za dunia ziishe, nikuone Mwokozi. Naacha vitu vyangu vyote na kufuata uliye Mwokozi, kwani wewe ukweli uzima,